Mungu nakushukuru kwa ajili yake. Ninaomba Mungu umtie nguvu, umwezeshe asilale usingizi, akisikia unachotaka kumsikizisha, akisikia unachotaka kuongea naye. Ninaungana na wazee 24 na wenye uhai wanne kwa ajili ya siku hii na masaa haya yaliyobaki. Wazee, karibuni katikati yetu. Roho Mtakatifu ukiwa unathibitisha maneno yatakayotamkwa leo. Malaika mwenye nguvu, Malaika Mikaeli, Malaika Rafaeli, Barakia, Yuriel, chukueni kwa nafasi zenu, chukue nafasi zenu. Usiku wa leo, Mungu muumba mbingu na nchi akainuliwe, akasifiwe katika jina la Yesu. Malaika wa ufunuo, karibu katikati yetu. Wewe unaweza kufunua siri na kuwafunulia watu mambo ya siri. Kila nitakalolisoma kwenye neno lako Bwana unahitaji kufunuliwa, kwa maana imeandikwa mambo ya siri ni ya Bwana, lakini yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu. Mungu, ninaomba utakapoongea kupitia kinywa hiki, Roho ufunuo ukafunue zaidi, ili waelewe zaidi, ili wafahamu zaidi, katika jina la Yesu. Baba, ninakukaribisha katikati yetu. Tawala kuanzia sasa hivi kila kitu kinachoendelea kwa jina la Yesu. Jengo hili lizungukwe na kuta za moto wa Roho Mtakatifu, milima ya moto izunguke kama ilivyoandikwa, kama Yerusalemu ilivyozungukwa na milima, ndivyo Bwana awazungukao wamchao. Baba, malaika wako walioko kama milima waapie eneo hili na anga hili, kiganja cha moto cha kutoka katikati ya bahari mpaka kwenye anga la mwisho kinyoshe. Yoyote atakayekatiza na ndege yake hapa, kiganja hicho kimwangushe chini. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nyanyua mikono yako juu. Mashariki mwa Tanzania mpaka magharibi mwa Tanzania, kaskazini mwa Tanzania, kusini mwa Tanzania. Ninaweka milima ya moto. Ninaweka milima ya moto. Ninaweka viganja vya moto. Kuanzia sasa na miliki juu mpaka chini, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kusini mashariki, kaskazini magharibi, kusini magharibi, kusini mashariki. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, bahari za Tanzania, mito ya Tanzania, milima ya Tanzania, mapori ya Tanzania, mikoa ya Tanzania, wilaya za Tanzania, tarafa za Tanzania, kata za Tanzania, vijiji vya Tanzania, idara za Tanzania, kwa jina la Yesu. Usiku wa leo ninaziweka chini ya umateka wa miguu yenye nguvu, miguu mitakatifu, miguu ya Bwana wa mabwana, miguu ya mfalme wa wafalme, miguu ya Mungu wa miungu, miguu wa niko ambaye niko, miguu wa Alfa na Omega na Yuda, naiweka chini ya miguu ya Mungu mwenye nguvu. Karamosh rekoposaka reposhaka, na atakayefikiri kwamba nimeongea kawaida atadondoshwa na kusagika tikitiki. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaweka mawe yenye macho angani. Narudia, naweka mawe yenye macho angani, mawe yasiyohesabika, Kwenye makusanyiko ya maji, naweka malaika kwenye milima yote, naweka malaika njia panda zote, naweka malaika kwenye miti yote, naweka malaika kwenye ardhi ya Tanzania, naweka malaika ikulu ya Tanzania, naweka malaika Iringa hii na mipaka yake, na mipaka yake, na mipaka yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninautoa umiliki jioni ya leo. Yoyote atakayekatiza usiku wa leo Iringa hii, mchawi, mganga wa kuangamiza, wa kuchukua watu misukule, wa kuua wengine, wa kushindana na kazi ya Bwana, leo naweka malaika huyo mwanadamu, huyo mganga, huyo mwanamke, huyo mchawi, huyo tajiri, huyo mfanyabiashara akatwe vipande vipande.
Oh yes. Amen.
Shakabararosa. Yaani karama ya mtu wa Mungu jioni ya leo.
Amen.
Nasema na isiwe kafara.
Amen.
Watwale kafara wao, walale wao, wanywaje damu wao, lakini sio ndugu yako, sio kaka yako, sio mdogo wako, sio mtu aliyoko hapa.
Amen. Amen.
Jioni ya leo, usiku wa leo, wewe ni radi, wewe ni moto, wewe ni silaha, wewe ni mlipuko, wewe ni tetemeko, wewe ni tufani, wewe ni gharika, kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Sema tena hallelujah.
Hallelujah.
Nani amekuja? Nani amekuja leo? Anasema leo lazima kitaeleweka.
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Sema leo kitaeleweka.
Leo kitaeleweka.
Leo kitaeleweka. Lakini leo nina masomo mengi zaidi ya masomo 20. Nasimama kwenye somo moja tata. Namaliza tata. Namaliza tata. Leo kitaeleweka. Wakula kachumbari atakula, wakula pilipili atakula, wakula pilau atakula pilau, wali atakula wali. Leo Bwana Yesu hatakubakisha kama ulivyo. Hey! Mwambie zako hey!
Hey.
Afu leo nimekuja kishari. Nimekuja nini?
Kishari.
Nimekuja kishari. Nimekuja kishari. Yaani mimi nimekuja kishari. Mimi leo natoa tangazo zito. Sema zito.
Zito.
Yeye aliye mtesi wa Watanzania.
Oh yes.
Haujanielewa, naongea na viumbe ambavyo ni Watanzania. Yeye aliye mtesi wa Watanzania.
Oh yes.
Sijakusikia. Yeye aliye mtesi wa Watanzania.
Oh yes.
Hata maliza. Hata maliza 2022.
Amen.
Hata maliza. Na yoyote aliye mtesi wako hautaingia naye 2022. Tunataka kuwabakisha kwenye hizi tarehe na kwenye hizi siku zitakazobaki. Wewe ukiingia mwaka mpya unaingia mpya.
Amen.
Nasema ukiingia unaingia mpya.
Amen.
Leo sijaja hapa kuja kubembeleza. Kama umekuja hapa unabembeleza bembeleza, nenda nyumbani mapema sana, bado inaruhusu. Kama umekuja hapa kuja kulala, ondoka. Na nikikukuta umelala, sitajalisha kwamba wewe sijui umekaaje. Nitakapokurukia nitakukanyaga.
Naomba nitie nguvu.
Nitie nguvu. Roho yangu itiwe nguvu.
Roho yangu itie, nafsi yangu itie, mwili wangu macho yangu yatiwe, kichwa changu kwa jina la Yesu.
Nafsi yangu itiwe nguvu. Mwili wangu utiwe nguvu. Macho yangu yatiwe nguvu. Kichwa changu kitiwe nguvu. Kwa jina la Yesu. Naomba ukae. Mungu abariki.
Sio, unanielewa? Wewe ni yule mtu ambaye Mungu anataka uwe. Andika, wewe ni yule mtu Mungu anataka uwe. Unaweza ukawa mchungaji, lakini sio yule Mungu anataka uwe. Unaweza ukawa nabii, lakini sio yule Mungu anataka uwe. Unaweza ukawa mke wa mtu, lakini sio yule Mungu anataka uwe. Unaweza ukawa mume wa mtu, lakini sio yule Mungu anataka uwe. Swali, je, wewe ni yule mtu ambaye Mungu anataka uwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri naongea na watu hapa. Kuwa mchungaji, it doesn't matter, haijalishi. Kuwa mwinjilisti, haijalishi. Kuwa nabii, haijalishi. Je, wewe ni yule mtu ambaye Mungu anataka uwe? Wewe ni yule mtu anataka uwe, wewe ni yule mtu Mungu anataka uwe. Mimi siwezi nikaridhika mimi na kutoa mapepo ama na kukufundisha ama na kukutabiria. Haijalishi hata kama kukutabiria vikatokea vikamanifesti ikawa kweli. Je, mimi ni yule mtu Mungu anataka niwe? Hapo ndio issue. Maybe you are a teacher somewhere. Wewe ni mwalimu mahali. Wewe unafanya kazi mahali. Wewe ni mama wa watoto mahali. Lakini swali langu, je, wewe ni yule mtu Mungu anataka uwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yule mtu Mungu anataka awe. Leo hii nataka uwe yule mtu Mungu anataka uwe. Hujanielewa. Jambo jipya lizaliwe kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Yule mtu ambaye Mungu anataka awe mwaka 2022, huyo mtu akaonekane. Nasema huyo mtu akaonekane. Sio kwa sababu ya kuimba kwake, sio kwa sababu ya kuomba kwake, sio kwa sababu anajua kutabiri, sio kwa sababu ameokoka, wala sio kwa sababu anasali kwenye kanisa la watu waliookoka. No. Tunataka tukawe watu ambao Mungu aliyotaka tuwe. Naona kuna watu ambao hawajanielewa mpaka sasa hivi. Muulize mwenzako, wewe ni yule mtu ambaye Mungu anataka uwe? I don't care. Mimi haijalishi kwamba unatabiri kiasi gani, lakini wewe ni yule mtu Mungu anataka uwe. Wewe ni yule Mungu anataka uwe. Kuna namna ambavyo Mungu anataka tuwe. Kuna namna ambavyo Mungu anataka uwe. Sio namna yako unayotaka uwe. Sio namna yako unayowaza uwe, wala unafikiri uwe. Kuna namna ambayo Mungu anataka uwe. Ulize mwenzako tena, wewe ni yule mtu Mungu anataka uwe. Kuna watu wengi wanajaribu, yaani kuna watu wengi wamedanganyika, yani wanajidanganya wao wenyewe. Yaani hakuna kitu kibaya kama kujidanganya wewe mwenyewe. Unaona uko sawa na wakati uko sawa. Kuna mtu ananielewa? Unaona you are okay while you are not okay.
Unatabiri kweli, lakini wewe ni yule mtu Mungu anataka uwe. Unajua sababu umeolewa au umeoa, wewe ni yule mtu Mungu anataka uwe. Kuna mtu Mungu anamtaka. Kuna mtu Mungu anamtaka jioni usiku wa leo, kuna mtu Mungu anamtaka. Naongea na watu hapa. Unadanganya. Na nafikiri mtu sasa ndio maana ikifika saa utafanya nini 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 shururu vivi vivi vivi, anadanganya kwamba anaona. Sikiliza nikwambie. Many they are acting. Yaani wengine wote ni ma actor. Wana act. Hakuna uhalisia wa kutoka humu ndani. Hakuna uhalisia wa imani walionayo na yale wanayoongea. Hakuna uhalisia wa kile wanachokiona na kile wanachokiongea. Hakuna uhalisia wanachokisoma kwenye Biblia na maisha wanayoishi. Unaweza kukuta mtu anasoma Biblia lakini hapo alipo ana hasira. Unaweza kukuta mtu anasoma Biblia lakini hapo hapo ni msengenyaji. Unaweza kukuta mtu anasoma Biblia lakini hapo yaani kumejaa jamaa vitu ya ajabu. Sikiliza nikwambie, huwezi kuwa unaongea na Mungu alafu you are not free in your spirit. Huwezi kuwa unaongea na Mungu alafu moyo wako hauko free. Huwezi kuongea na Mungu alafu moyo wako una uchungu. Huwezi kuwa unaongea na Mungu alafu moyoni una hasira. Huwezi kuwa unaongea na Mungu alafu hauna imani. Huwezi kuwa unaongea na Mungu alafu unapambana kinyume. Lazima kuna mtu yuko hapa anasema ameokoka. Tena akifika mbele sababu wakati anamjibu mama yake vibaya. Sasa huyu ni nini? Mwambie mwenzako ndio nini? Ndio nini? Ndio nini? Wewe ni yule mtu Mungu anataka uwe. Mwingine anaimba hapo lakini hamna kitu. Unibabaishi na kuimba kwako. Unibabaishi na kububujika kwako. Lakini wewe ni yule mtu ambaye Mungu anataka uwe. Unibabaishi. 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 Wewe ni yule mtu Mungu anataka uwe. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Mungu ni roho. Mwambie mwenzako Mungu ni roho. Sema tena Mungu ni roho. Na anasema imewapasa wamwabudu yeye, wamwabudu katika roho na kweli. Sema Mungu ni roho. Na imewapasa wamwabudu yeye, wamwabudu katika roho na kweli. God is spirit. Kwa nini wewe sasa wakati wewe unakwenda, kwa nini unamwabudu Mungu ukiwa kwenye senses za kibinadamu? Kwa nini wewe unamwabudu Mungu ndani mbele za Bwana ukiwa kwenye fahamu za kibinadamu? Kama kweli Mungu ni roho. Hakuna kama kuna mtu ananielewa. Ndio Biblia inasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu. Sema sisi. Maana kwa wengine ni sawa, lakini kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sema katika ulimwengu wa roho. Kama Mungu ni roho na unamwita baba yako, maana yake umeconfirm ama na wewe umekiri kuwa wewe na wewe ni roho.
Yes.
If you call God your father and God is a spirit, unajaribu kutuambia na wewe ni nani?
Yes.
Roho. Kama Mungu angekuwa anaitwa Simba na Simba ni baba yako, maana yake na wewe umefanyaje? Unatuambia na wewe ni nani? Simba. Simba anazaa simba, paka anazaa paka, mbwa anazaa mbwa, hyena anazaa hyena, fisi anazaa fisi.